Oktoba 24 mwaka 2023. Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanajiri katika uga mbali ama katika anga mbalimbali za kimichezo. Leo tunayo mengi ya kuzungumza, lakini tukianzia na lile lililotokea jana, halafu leo pia lipo jambo lingine. Jana ulikuwa ni mchezo wa Dar es Salaam Derby baina ya wananchi Yanga Afrika dhidi ya Azam FC, ambapo mchezo ulihitimishwa kwa Stephane Aziz Ki kuwapa furaha wananchi kwa ushindi wa magoli 3-2, kwa maana hat-trick yake ikawapa alama tatu. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kuanza navyo, lakini usahau leo kuna mchezo wa marejeano African Football League. Kabla ya kwenda huko kwenye African Football League, tuanze na dabi ya Dar es Salaam. Tuko na Dominic Salamba, tuambie namna ambavyo Azam FC licha ya dakika kadhaa ambazo walidominate mchezo, kusawazisha, kuongeza, lakini mwisho wa siku wakashindwa kupata matokeo mazuri kwenye mchezo ule. Nini kiliwafelisha? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mpango. Karibu tuungane na Dominic Salamba. Kaka kwema?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Mambo mazuri.
Tunamshukuru Mungu. Ndio.
Tuambie, jana moja ya michezo mikubwa Tanzania, unapozungumzia Yanga Azam FC ni moja ya michezo ambayo inateka hisia za watu wengi. Kiujumla kwako, kabla ya mchezo ulitaraji yangetokea yale yaliyotokea jana?
Nafikiri nilifikiria ingeweza kutokea, lakini pengine sio kwa staili ambayo imeweza kutokea, kwa sababu kama ulivyoweza kuzungumza, ulikuwa ni mchezo mkubwa ambao unakuta timu mbili ambazo zote kwenye kila mwanzo wa msimu zinakuwa zinawania kwenye ubingwa. Ni malengo ya Azam, ukiwauliza utakwambia malengo yao ni kuchukua ubingwa wa ligi ndani. Malengo ya Yanga the same, na malengo hata ya Simba ni the same. Ni timu tatu kwenye kila msimu zinakuwa na malengo ya kuchukua ubingwa, na ndio maana hata ukiangalia usajili wanaofanya unaakisi kwenye malengo, lakini pia hata aina ya wachezaji ambao wako nao, mchezaji wa Yanga, wa Azam, wa Simba, wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye kila timu hizi tatu bila shida yoyote. Kuna timu ambazo zimetengeneza daraja lake, timu ambazo zina ushindani mkubwa, kwa mechi yake yote inapokutana inakuwa ni mechi ngumu, ingawa kwenye siku za karibuni unaweza kuona kama ni Yanga ameanza kudominate hizi mechi. Ukiangalia kwenye msimu uliopita wa ligi, ukija kwenye msimu huu kwenye mechi ile ya Ngao ya Jamii, ukija mechi ya jana, Yanga wamekuwa kidominate, wamekuwa wakipata matokeo, na hii inatokana na mentality, mtizamo ambao wanao. Mimi binafsi ukiniambia tofauti kubwa naweza nikaiona kati ya Azam na Yanga ni issue ipo kwenye mtizamo tu, unachukuliaje mtizamo. Ukiangalia wachezaji wa Yanga wamekuwa na mtizamo chanya zaidi, wamekuwa wakiamini kwamba wao wana deserve kuweza kuchukua ubingwa, wamekuwa wakiamini kwamba mashabiki wao wanatamani au wanastahili kupata furaha na wanatakiwa kushinda kwenye kila mchezo. Kwa hiyo unakuta apart from maelekezo ambayo wanakuwa wanapewa, lakini panakuwa pana motivation ya ziada ya mtu mmoja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Unaweza kuona jana baada ya Azam kufunga goli la pili la penalty, uliweza kuona zaidi ya wachezaji wanne au watano wa Yanga walikimbilia kwenye nyavu kwenda kuchukua mpira ili waweze kwenda kuwahi katikati. Kwa hiyo unaweza kaona ni ujumbe gani, kwa maana kwamba tayari tuko nyuma kwa goli mbili, inatakiwa tuchukue mpira kwa haraka, hakuna muda wa kujilaumu, twende katikati tukaanzishe mchezo. Kwa hiyo haya yote matamanio ndio yanaakisi kile ambacho kinakwenda kutokea. Hata ukiangalia aina magoli ambayo aliyafunga, yamefunga mchezaji mmoja, lakini katika weledi wa hali ya juu, kwa maana kwamba alikuwa na focus na determination kubwa kwa mechi jana, kwa timu yake inapata matokeo.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, mwalimu Gamondi dhidi ya mwalimu Dabo ni mechi ambayo ilikuwa na wastani mkubwa wa akili kubwa sana kwa tunapokuja kwenye mechi hizi kubwa. Wapi ambapo aliwin mwalimu Gamondi nje na namna ambavyo alipambana kuhakikisha timu yake inatokea nyuma na kwenda kupata matokeo mazuri?
Ukiangalia kimbinu ni kama vile walikuwa wamelingana, kwa maana ya mbinu za walimu wote wawili, kila mwalimu aliweza kustadi ubora wa mwenzake na madhaifu ya mwenzake. Ndio kuna kipindi Yanga iliongoza, kipindi Azam akaongoza, na baadaye Yanga akapata matokeo. Tofauti iliyokuja ni kwenye matamanio, utashi na ubunifu wa mchezaji mmoja mmoja ndio ulikwenda kuamua mchezo. Je, kuna wakati mwalimu unaweza ukawa una good plan ambazo umeweza kuziandaa, lakini lazima uwe na watu sahihi, watu ambao watakuwa na utashi na willing ya kuweza kufanyia kazi yale ambayo umeweza kuiandaa, na hapo ndipo tofauti kati ya timu moja na timu nyingine inapokwenda kutokea. Kwa jana sehemu kubwa ilikuwa ni matamanio na utashi wa wachezaji, achilia mbali mbinu za walimu kuweza kuamua katika mechi ya jana.
Kwa namna ambavyo Azam wali baada ya kuongoza goli la pili, ni kama hisia zao na mentality yao waliamini kwamba mchezo umetamatika. Inaweza kuwa ni athari Kubwa ambayo ilipelekea wao kudhoofika baada ya dakika 90.
Ni kweli, kwa sababu baada ya kupata goli la pili waliamini kwamba tayari walikuwa wamemaliza mchezo, ukizingatia kwamba walitoka nyuma kwa goli moja wakaja wakasawazisha na wakapata goli la pili, wakaamini kwamba shughuli imeisha. Kwa hiyo badala ya kuongeza nguvu ya ziada kuweza kutafuta goli lingine, wakataka kuanza kufanya vitu viwili wapate matokeo, lakini pia waweze kuburudisha, bila kusahau kwamba ulikuwa ni mchezo ambao wakati mwingine inakubidi upate alama tatu. Lakini Yanga wakatumia nafasi, lakini kikubwa utazungumzia individual brilliance ambazo wanazo Stephane Aziz Ki, kwa sababu magoli yale yote mawili ni magoli ambayo hauwezi, yani hata kama ingetokea hayajafungwa kwenye mchezo bado usingeweza kumlaumu. Ukiangalia ile goli la foul ambako anapiga katika mazingira ambayo huwezi kufikiria, ukiangalia goli la tatu ambalo amelifunga, hata kama ingetokea amekosa isingekuwa, maana haikuwa ni big chance katika eneo ambalo ipo na walinzi wawili wamekaa pembeni, katika eneo ambalo ukimwangalia kipa amesogea mbele mbali na goli, lakini maarifa ya ziada, na pale ndiko inapokuja kuonekana sasa umuhimu wa kuweza kusajili wachezaji ambao wana vitu vya ziada, lakini kubwa ikichagizwa na pressure ya nje ya uwanja, kwa sababu hata Azam watu wenye uwezo huo wanao, lakini tofauti inakuja kwenye namna gani ambavyo watakwenda kuchoma nishati katika mechi husika ili upate kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia.
Kwenye mechi kama hizi kuna wakati mbinu za walimu zinakuwa hazina tena nafasi na kuwa ni maamuzi ya mchezaji mmoja.
Of course ni kweli kuna wakati nafika hatua walimu nafika hatua wanakuwa hapa kwenye climax, mbinu zimeshagongana. Sasa nani ambaye ana kundi zuri la wachezaji? Nani ambaye ana atmosphere nzuri nje ya uwanja? Nani ambaye ana lawama nyingi akipoteza mechi? Kwa hiyo vile vitu ndio vinakwenda kuweka utofauti. Leo hii ukiwaangalia wachezaji wa Yanga, pengine wao ndio walikuwa wanaamini kwamba wataumia zaidi kukosa mchezo kwa sababu watakwenda kuzungumzwa pengine mwezi mzima kuliko wachezaji wa Azam ambao pengine hawana kundi kubwa sana la kuweza kuwa blame. Tazama kama leo matokeo yangekuwa kwa tofauti, kwa maana Azam angepata matokeo, manake siku nzima ya leo talk ingekuwa ni nini? Ni kuzungumzia mapungufu ya mtu mmoja mmoja, ingeenda mbali sana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye timu ambayo ina mashabiki wengi, kwenye timu ambayo ina pressure kubwa, kwenye timu ambayo ina lawama nyingi, wakati mwingine inakufanya uweze kuwa na kitu cha ziada kuweza kujitoa katikati ya kiwanja.
Eneo la katikati lilinoga sana, bato la Faisal Salum pamoja na Khalid Aucho, ni kama vile kulikuwa na vita nzito kwenye eneo lile.
Of course ni kweli, ukiangalia hawa ni watu ambao wamekaa kwenye timu moja kwa muda mrefu na walikuwa wanapati mara kwa mara chini ya Mwalimu Nabi, walicheza kwa mafanikio makubwa, walikuwa wanafahamiana, wanajuana mikimbio yao, namna ya kucheza. Kweli kuwa ni mechi ambayo kimsingi ilikuwa wamekutana watu ambao wanafanya, lakini pia kwa upande wa Faisal ilikuwa ni mechi ambayo alikuwa anataka waonyeshe kwamba pengine yeye bado ni mchezaji mkubwa, bado alistahili kuwa kwenye timu yao, na pengine hata maamuzi yake ya kuweza kuondoka yalikuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu ameondoka akiwa ameacha changamoto kubwa sana kwa klabu ya Yanga, na palikuwa pana sintofahamu akiamini kwamba pengine pengo lake hawezi kuweza kuzibwa, lakini mashabiki wa Yanga ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanampenda sana, walikuwa wameweka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wakati mwingine wanapokutana naye wanaweza kuwa wanamzomea, ni hali ya kawaida kwenye mchezo, hasa unapokuwa unaondoka kwa watu ambao walikuwa wanakupenda, kwa na yeye yale makelele anatamani kuweza kuyageuza yaweze kuja kulipa kwenye kile ambacho atakifanya uwanjani. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Azam haihitaji uweze kumwambia Faisal akafanya nini kiwanjani, mechi ambayo yeye anakuwa anaifikiria mara mbili nje ya maelekezo ya mwalimu, kwa sababu anajua ni mechi ambayo atakutana upinzani kwa wachezaji wenzake ambao anacheza nao, lakini pia nje ya kiwanja kutoka kuna kundi kubwa litakuwa linamzomea, na ndicho jana alichokifanya, aliingia kwa nguvu na kwenda kujitoa ili pengine kuweza kusaidia timu yake.
Kwa namna ambavyo watu wanazungumza baada ya mchezo ni kama eneo la ushambuliaji la Young Africans kujumlisha kwa mtu ambaye alianza, kwa maana Clement Mzize hakuwa na siku nzuri sana ofisini, kwa maana kwamba hakuwa na mchezo mzuri jana. Kwako wewe kitaalamu umemwonaje?
Mimi ujue binafsi kidogo niko tofauti na watu wengi. Mimi sijamuona Mzize wa tofauti. Mzize wa jana ndio Mzize wa siku zingine zote. Bado huwezi ukawa na kikosi cha Yanga saizi alafu ukategemea Mzize aweze kuamua mechi pale ambako mechi inakuwa iko tight, kwa maana kwamba kila timu imetengeneza uwiano ulio sawa. Mzize ni mshambuliaji ambaye anaweza kushine pale ambako timu inakuwa ina nafasi ya kuweza kusogea na kumtengenezea nafasi. Sio rahisi yeye mwenyewe akajitengenezea nafasi, sio aina hiyo ya washambuliaji. Ni mshambuliaji ambaye anategemea timu iweze kumtengenezea mazingira mazuri, aweze kupata clear chance na kuweza kuscore. Anaweza akatengeneza nafasi zake yeye, lakini ni mara 100 kwa mara moja. Kwa hiyo huwezi kutegemea kwa mechi ambayo inakuwa na ushindani.
Kwenye maeneo ya kiungo ukamwona Mzize akifanya kitu cha tofauti, pengine ukaweza kumkompea na watu wengine. Kwa ni kijana ambaye anakuwa, lakini aina ya uchezaji wake ndio vile kwamba atakusaidia tu kufanya walinzi washinde kuwa comfortable, kwa maana kwamba atakuwa anawahamisha walinzi, anawapeka kulia, anawapeka kushoto, anawachosha ili pengine watu wengine wapate nafasi za kuweza kutumia. Lakini kwa maana kwamba anaweza kwenda kutoka kitu cha tofauti kile ambacho kifanya, mimi kwangu naona bado yuko ni vile vile. Kwa cha msingi tu leo atapata opportunity ataitumia, kesho atakosa kutokana na mechi ambayo anakuwa kukutana nayo.
Kwa maana hiyo, kwa mchezaji kama huyo ambaye anapata nafasi ya kuanza, tunaweza tukasema kwamba Young Africans wana lack central striker wa kuaminika.
Hilo liko wazi, yani hilo sio swala la kujimauma. Bado Yanga hawajapata mshambuliaji ambaye anaweza kuwasaidia katika mazingira magumu. Ndio unakuta wakati mwingi toka msimu umeanza magoli yao mengi ambayo wanakuwa wanayapata ni magoli kutoka kwa viungo ambayo inakuwa ni jukumu la pili. Yaani leo hii ikitokea mechi mtu kama Pacome hajafunga, Zikia hajafunga, huwezi kumlaumu sana kwa sababu yeye hilo ni jukumu lake la pili. Kwa jukumu la kwanza ni kufanya timu iweze kutengeneza, iweze kutulia, jukumu la pili aweze kutengeneza nafasi na inapotokea hapa na chance ndio aweze kuscore, tofauti na Musonda pengine na Konkona na Mzize ambao jukumu lao la kwanza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Kwa hiyo Yanga bado hawajapata mshambuliaji ambaye anaweza kwenda kuitendea haki ile nafasi kama watu wengi walikuwa wanatarajia.
Nafasi ya Yao Kouassi Attohoula kwenye mchezo kama wa jana, pengine angekuwepo ungekuwa na madhara makubwa sana kwa Azam FC.
Kabisa kabisa, Yanga alikuwa na mchango mkubwa kwa sababu ukiangalia nguvu kubwa ya Yanga kwenye siku za karibuni amekuwa wakishambulia kupitia pembeni na hasa wakipiga nasema zile short cross kwenye 18 yard ya timu pinzani, na uwezo huo ambao wanao unaweza ukaona wakati mwingi Lomalisa ni muoga wa kwenda kwa sababu hawezi kutengeneza uwiano sahihi kati ya kushambulia na kulinda. Na wakati mwingi anakaa anakuwa na vizia, anaenda, lakini huwezi kumuona wakati wote akienda kuwa sehemu ya kushambulia. Muda mwingi utamwona anatengeneza mashambulizi, akifika katika kiwanja ana stick ili kuweza kuvizia kama wanasema kwa counter attack aweze kuja kuongeza namba katika, tofauti na Yao Kouassi ambao ndio upande ambao Yanga katika msimu huu wametengeneza magoli mengi sana, amekuwa akiingia na wakati mwingine kutoa cross kwenye 18 ya timu pinzani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapozidi kwenda mbele anabadilisha akili na kuwa na maarifa ya kuweza kushambulia, tofauti na mtu kama Dickson Job ambaye kimsingi ni mlinzi wa nyuma wakati, yani wakati na pembeni sasa karibuni, lakini hawezi kukuofa kitu kikubwa sana kwenye kushambulia kwa sababu anakuwa ana maarifa ya ziada ya kuwa kama mshambuliaji. Kuna mipira kama mitatu au minne ambayo kama ingekuwa ya Kouassi pengine ingeweza kuleta madhara makubwa, kwa sababu angeweza kuingia ikibakia situation ya 1 against 1, ana uthubutu wa kuweza kwenda na kuingia kwenye 18 na kupiga vipass, tofauti na Dickson Job ambaye kimsingi ni muoga na wakati mwingi akipata mpira eneo la kuingia yeye atageuka anapiga back pass au square pass.
Na Azam FC wamekuwa kama tayari wameshajiingizia kwenye sehemu ya kuwaita wateja ndani ya Young Africans, kwa sababu tukitazama kwenye michezo mitano mfululizo walichopata wao ni sare ya magoli 2-2. Nini ambacho Young Africans wakati huu wamekiona ni cha manufaa na kinawasaidia wakienda kucheza na Azam FC?
Kikubwa ni kwamba Yanga katika misimu ya karibuni wamekuwa na ubora mkubwa sana. Yanga imekuwa ni timu bora, ni timu bora. Kwa hiyo ubora walionao ndio ambao unawatesa Azam na timu nyingine, kwa sababu wana kikosi ambacho kina uwiano mzuri wa namba baina ya kushambulia na kulinda, wana replacement nzuri kwenye maeneo yote ya kiwanja, wanaweza kuwa na machaguo mengi ya mifumo. Kwa hiyo ni timu ambayo imebahatika kuwa kwenye kiwango kizuri katika misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo unakuta si kwamba Azam wanakuwa hawana ubora, lakini wanazidiwa kidogo bora na Yanga, na unakuta mechi zao nyingi zinakuwa ziko open, lakini mwisho wa siku Yanga wanakwenda kunufaika na faida zaidi, kwa sababu wana watu ambao wana maarifa ya zaidi kwa mpira wale ambao wako Azam.
Sasa na namna ambavyo sasa tunaingia kwenye resi za ubingwa, Young Africans tayari licha kwamba wamemzidi Simba mchezo mmoja, wamesogea mpaka kileleni mwa msimamo, wanasubiri Simba atakapocheza mchezo wake mwingine wa raundi hiyo ya sita. Resi ya ubingwa Azam FC bado tunawaweka
Mapema sana, ni mapema sana. Nafikiri saa hizi ni mechi ya ngapi? Ya sita, mechi ya sita katika mechi 30 na kitu, bado mapema sana ukizingatia Azam ndio mechi yao ya kwanza wanapoteza, walitoka sare moja, lakini Yanga amepoteza mchezo mmoja. Kwa unaweza kuona kama tena unakwenda kupoteza na timu ambayo unawania nayo ubingwa, bado Yanga ipo kwenye nafasi nzuri, bado ni mapema na nafikiri race zinaendelea. Pengine ukifika mechi ya 18 20 ndio unaweza ukawa na tathmini kubwa kuweza kuona kwamba nani ambaye anakwenda kukabiliana, lakini kwa sasa nafikiri ni mechi ya mapema ambayo na wenyewe itapatia nafasi ya kuweza kujipanga, kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda kuwania ubingwa katika msimu huu.